Kwenye effective diet kuna fibers.
Ndio.
Fibers kuna za aina hizi Mbili, chifu.
mbili. Ndio.
Kuna soluble na insoluble. Yeah. Fibers zile ambazo ni insoluble zinatengeneza kama mesh.
Eneo kama Kama uzio wa kwanza.
Kama mesh, chifu. Ndio. Inakuwaga lattice work. Hiyo ndio kazi ya insoluble fibers.
Fibers.
Sijui unaelewa vizuri sasa.
Nimekupata hapo.
Ehe. Alafu soluble sasa inakuwa ni kama jelly. Kwa hiyo inakuja kupakia mle kwenye zile mesh.
Sawa sawa.
Inamtengenezea protective layer ya pili.
Ya pili. Kwenye kuta za tumbo.
Kwa unakuta Ule ukuta wa tumbo uko safe huku, alafu ile mesh ile ambayo imetengenezwa pale ina uprotect.
Tayari.
Kwa hiyo ndio pale ambapo kakidonda kule sasa kanakuwa hakawezi kusense ile acid ya kwenye tumbo na kenyewe kule ndani kana hili chefu.
Taratibu.
Vidonda vya tumbo ni kufyatua tu hapa.
Imeisha.
Hilo ni jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, Fibers ni chakula cha microbiome.
Ndio.
Microbiome ni wale bakteria ambao wanakaa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula humu ndani.
Mfumo. Sawa, sawa.
Sasa wale usipowapiga fiber ya kutosha, wanaanza kukula wewe. H. pylori ile microbiome ukiipiga chakula chake kabisa na chakula chake sasa ni fibers.
Basi. Kwa hiyo ukiipa ya kutosha zinaridhika.
Inakuacha.
Mwili una wenyewe unaendelea kuwa vizuri.
Inakuacha. Usipovipatia fibers, H. pylori hayo yanaenda kutafuna sasa.
Kutafuna.
Tafuna tafuna tu vidonda tunakuja sasa.
Wewe.
Alafu jambo la tatu ni nini sasa? Si asali. Wewe mtu anaona akiungua moto wanapaka asali.
Sawa.
Alafu vidonda vya mle ndani vyenyewe hataki kuvipatia asali. Niambia wewe, hii asali ni natural, ni ya kimungu hii. Hakuna mwanadamu amelima hii.
Ndio.
Hakuna mwanadamu ametengeneza hii.
Kabisa.
Is pure natural.
Natural.
Ni natural medicinal hii. Humu kwenye asali kuna enzyme inaitwa glucose oxidase, inakuwa ina oxidize glucose.
Ndio.
Inakuwa gluconolactone.
Sawa sawa.
Wewe gluconolactone kwenye vidonda ni kufuta tu vidonda.
Ya, safi. Maisha yanaenda.
Sio bwana wanapakana kwenye vidonda vya mwili.
Mtu akiungua anapakaliwa, anapona.
Wa huku naye mwenye navyo tumboni, tukimwambia tumia vizuri asali, baada ya wiki 2 fyatua pepo hiyo.
Tumboni. Asali. Imeisha. Hakuna tena kesi ya vidonda vya
Kwa mtu yeyote ambaye una peptic ulcer disease, una vidonda vya tumbo, wewe una acid, wewe una gesi, leta Blezebuli hapa kwenye kliniki ya Kimungu sasa, fyatua kupitia kanuni ya Effective Diet.
Imeisha. Imeisha.
Simple.
Imeisha. Imeisha.
Na sisi tuko hapa Misikiti Dispensary Bongo Mwanza Tanzania, tunapatikana Mbeya pale Uhindini, mkabala na msikiti wa Jamatini.
Sawa, sawa.
Pia tunapatikana pale Dar es Salaam Tip Top Manzese, Usangi House gofa ya pili, na pale Arusha kona ya Mbauda. My friend, stay healthy, be productive.